Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati na makamishna wenza Boya Molu na Abdi Yakub Guliye wamesalia ofisini licha ya kushinikizwa kuondoka baada ya wenzao watatu kung'atuka kwa ghafla mwezi Aprili. IEBC ikikabiliwa na kibarua cha kupiga darubini mipaka ya maeneo ya uchaguzi ifikapo mwaka 2020, punde tu baada ya zoezi la kuwahesabu Wakenya kufanyika mwaka ujao, lakini idadi ndogo ya makamishna ikitishia kulemaza maandalizi ya zoezi hilo.
We need to have a commission committee in place to oversee the boundary issues. We are three of us here. We would like the other commissioners to join us so that we can have a proper committee of the commissioners to oversee the boundary issues.
Katika kikao na kamati ya utekelezaji wa katiba, Chebukati na makamishna wawili waliosalia ofisini wanalitaka bunge kuharakisha ukarabati wa sheria ya kuwateua makamishna wanne wapya. Hii ni licha ya tetesi za baadhi ya wabunge kuwa Chebukati, Molu na Guliye waondoke ili kutoa nafasi ya kubuni tume upya.
The commission must run, is a going concern, and as rightly pointed out by Mheshimiwa there, this commission has staff from all over the country. These are very well-trained staff, and disrupting this commission will take this country backwards.
Takwimu za idadi ya watu baada ya zoezi la kuwahesabu Wakenya mwaka ujao zitatumika kubaini mipaka ya maeneo ya uchaguzi. Maeneo ya uchaguzi na yale ya utawala yakitofautiana katika baadhi ya kaunti, suala linaloweza kuibua hisia na mikwaruzano ya kijamii.
Especially if it cuts across two constituencies. Again, it becomes a challenge. There are people who will tell you, move our constituency boundary to align with the county boundary, I mean, the administrative boundary. Others say, no, retain the way it is. Then it becomes a challenge.
Lipo pia suala la sajili ya wapiga kura baada ya zoezi la kupiga darubini mipaka kukamilika.
Right now, the law requires that when we do boundary delimitation, we can't use the register that we have. The 19.6 million biodata that we have accumulated will not be useful to us. You will have to do a fresh voter registration.
Zoezi la kukarabati mipaka sharti likamilike angalau mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu kuandaliwa. Zoezi la kuchunguza upya mipaka ya kitaifa huenda likaibua hisia mseto, huku IEBC ikiwa na kibarua cha ziada. Hata ingawa tume haiwezi kuongeza idadi ya kaunti au maeneo bunge, inaweza kukarabati mipaka katika wodi, huku idadi ya watu nchini ikiwa kigezo kikuu. Francis Gachuri, Citizen Nipashe, katika majengo ya bunge, Nairobi.